Na cam ile inakusaidia kuona channel za kulipia. Ukitaka ya Azam unanunua ile cam ya Azam, ukitaka cam ya BTL unanunua ile cam ya BTL. Unapachika kwenye receiver yako ile ile, na ile receiver ina uwezo wa kuona channel za Tanzania zote. Kwa hiyo ushindani utakuwa kwenye channel za kulipia. Mfano rahisi ambao unaweza kutoa ni kama ukiwa na SIM card. Simu inakuwa ni ile ile, lakini ukitaka mtandao wa Tigo unaenda unanunua SIM card ya Tigo. Ukitaka Voda unanunua SIM card ya Voda. Kwa hiyo vivyo hivyo sasa ushindani kwa ajili ya ving'amuzi tunataka utoweke, watu washindane kwa maudhui. Na yale maudhui yako unayaweka kwenye cam, ile cam ndio imebeba maudhui ya service provider yote, unaipachika kwenye TV yako, unaona yale maudhui. Hii tunasema uanzishaji wa cam utakuwa market driven. Yani utaondoka taratibu wenyewe, utakuja hivi vitaanza kuondoka mpaka vitatoweka kwenye soko hivi vingamuzi vya kawaida. Ni market driven. Kama tulivyo achana na zile mitandao ya analog ya simu, iliondoka taratibu ikaja mitandao ya digital.
Na changamoto kubwa ambayo imeingia sasa hivi ni radio na television za mtandaoni ambazo tumezitengenezea kanuni, tulipigiwa kelele sana, lakini sasa kila nchi inakuja kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu tuliogopa si ni vurugu, na kitu ambacho wengi walikuwa wakioni nilipochukua ile hatua na watu wangu kwamba hapana, lazima tuweke kanuni, ni swala la kugombea matangazo. Huyu wa mitandao yeye anachukua matangazo, anamnyang'anya mwenzake television ya zamani, radio ya zamani, hata magazeti ambao wanalipa kodi, yule alikuwa hayuko hata kwenye mfumo wa kulipa kodi. Sema tuwe na utaratibu. Tunaweza kuja kuua bure hivi vyombo vingine vya zamani bila kuweka utaratibu maalum wa jinsi gani ya kuweza kutoa hiyo huduma. Na vile vile utakuta hao wa zamani tumewekea sheria kali sana kuzingatia maadili, kuheshimu watu wengine, kulinda utamaduni wa taifa na kadhalika. Hao wengine walikuwa kabisa hawako kwenye utaratibu huo. Kwa hiyo tuweke hizo sheria kwamba hatuwaui, lakini fuata tu taratibu.